Ni naibu afisa uhamiaji wa mkoa wa Singida.
Aha.
Yeah.
Ndugu Mwande, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama, karibu sana. Tumefurahi pia kupita pia kuona kuna umuhimu pia.
Siku ya uhamiaji na wahamiaji inaadhimishwa kila mwaka tarehe 18 mwezi wa 12. Ni siku ya kimataifa, sio kwa ajili ya Tanzania peke yake.
Aha.
Kikubwa hasa ni kufahamu mchango wa wahamiaji katika maendeleo ya dunia kwa ujumla.
Mhm.
Yeah.
Uhamiaji na maendeleo.
Wahamiaji na maendeleo kwa ujumla.
Mhm.
Yeah.
Sawa sawa, tutajifunza mengi kwa kumbe uhamiaji tujifunze.
Toka. Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo tujifunze wahamiaji ni akina nani?
Mhm.
Wahamiaji ni watu wanaohama kutoka nchi zao za asili au nchi wanazoishi kwenda nchi nyingine, na kuna sababu mbalimbali ambazo zinawafanya hao watu wahame.
Mm. Mm. Mm.
Kiingereza wanasema kuna pull na push factor.
Mm.
Kuna sababu zinazowasukuma na sababu zinazowavuta.
Mhm. Pull.
Pull and push factor.
Okay.
Yeah.
Sahihi.
Lakini kikubwa sana ni watu kufuata mahitaji ya kibinadamu, ndio kinachowavuta.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa nini watu wanahama? Kuna National Organization for Migration lipo, ehe, na mashirika mengine ambayo yanahusiana na utetezi wa haki za binadamu juu ya ulinzi, uhifadhi, kuheshimu na kulinda utu na haki za hilo kundi la watu wanaohamia.
Mm. Mm. Mhm. Sahihi kabisa.
Unaona, mara nyingi tunaongelea wahamiaji haramu.
Mm.
Kama ingekuwa sio hayo mashirika au sio haki za binadamu, manake unaweza ukawashika ukawaua, ukawashika ukafanya nini, lakini tunafuata procedure zote zote, yani unamshika, unamhoji, unajua tatizo ni nini.
Mm.
Kama ni wakurudisha, tunawarudisha kwao. Kama ni wakufungwa, wanafungwa. Yote haya ni kuheshimu haki za binadamu na kuheshimu utu wao pia, kwa sababu wakati mwingine wanahama si kwa ajili ya matakwa yao.
Mhm. Mm. Mm. Kutokana na hali za nchi yao inavyokuwa.
Yeah. Nchi za yeah.
Sawa kabisa.
Ko lake ilikuwa ni mwaka 2000 tarehe 4 mwezi wa 12, katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ambao uliridhia na kuingia mikataba kuhusu ulinzi wa haki za wafanyakazi ambao ni wahamiaji pamoja na familia zao.
Mm. Mm.
Tunachukulia uzito kwa kiwango hichi. Kwanza kabisa tumesema ni kutambua mchango na manufaa yatokanayo na wahamiaji sambamba na kulinda, kuhifadhi utu, haki, wajibu wao katika mchakato wa kuhama. Wanasema wakati mtu anahama kutoka nchi moja hadi nyingine, hapo katikati hapo anaweza akakumbana na vitu vingi.
Mm. Mm.
Kwanza wakati anatoka kwenye nchi yake, ile process ya kuhama ina changamoto. Lakini pia wakati anaingia kwenye nchi ile ya pili sasa anakoelekea, upokewaji mpaka aje afanye, aje atulie, wanaita resettlement.
Anapoelekea. Mm. Mm.
Ni kipindi sasa. Ili kulinda hiyo, ndo maana kuna hii siku kuthamini utu wao wanakotoka na huku sisi ambao tunawapokea. Pia wanapofika katika nchi nyingine tuwalinde dhidi ya madhila. Unajua kupokea watu ambao si wa kwako, hujui wana nini, wengine wanakuwa wana shida huko walikotoka.
Mm.
Sasa lakini bado hizo IOM na hiyo international hizo international organization ambazo zinahusiana na haki za binadamu zinawalinda watu hao, yani wasifanyiwe ukatili wowote kwa sababu ya kuhama kwao.
Mhm. Yaani ukatili wowote usitokee kwa sababu tu ya kuhama kwao.
Pia anasema mataifa kupata nafasi ya kutafakari nafasi na mchango wao.
Mhm.
Yaani tusiwachukulie tu kuwa ni watu wabaya, what if wana kitu cha kutupa.
Mhm.
Wengine wanaondoka, ambacho anafanya zile kazi zilizomleta ndio mhamiaji huyo.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah. Kuna kitu kinaitwa, sijui Kiswahili chake ni nini, lakini inaitwa lugha, inaitwa remittance.
Mm. Mm. Tutakusaidia huyu amesoma lugha. Kwa hiyo haya tuambie. Remittance.
Nitawaambia, wewe endelea, nitawaambia.
Haya sawa.
Lakini ni hivi, ni kwa mfano.
Mm. Eh.